Na mtazamaji, na kwenye mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali, zaidi ya watu 250 wameachwa bila ya makao katika eneo la Sinai, mtaa wa South B, kaunti ya Nairobi, kufuatia kisa cha moto kilichosababishwa na gesi mapema mchana wa leo. Wakati huo huo, waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewataka viongozi kushirikiana ili kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu, hususan katika sehemu ya Mlima Kenya. Elvis Kosgei na mseto wa taarifa hizo.
Moto mkubwa ulizuka alasiri ya leo na kuathiri baadhi ya wakazi katika eneo la Sinai jijini Nairobi na kuteketeza kima cha mali ya mamilioni ya pesa na kuacha zaidi ya watu 250 bila makao. Ni moto ambao unakisiwa ulisababishwa na gesi kutoka kwa mmoja wa wapangaji.
Mama alikuwa ameenda church, akaakisha gas, akaekelea sufuria. Venye aliekelea sufuria hatujui ni kama alisahau ama ni nini. Akaakisha akawacha hapo, akaenda church, sufuria ikaungua mpaka ikaturn black. Ndio sasa gas ikaripuka, moto ikaanza.
Tukielekea katika siasa, gavana wa Meru Peter Munya amesema kuwa hatababaishwa na hoja za watu wa kumtaka ajiunge na chama cha Jubilee. Munya amesema kuwa na haki ya kuwania ugavana wa Meru katika uchaguzi mkuu ujao katika chama atakachopenda.
Wana hiyo uhuru wa kujiunga na vyama, uhuru wa kujiunga na kanisa, uhuru wa kuabudu, na hiyo uhuru ndio tutaendelea kulinda kama raia wa Kenya. Kwa hivyo mimi siwezi kuondolewa hapo hapo, hiyo ndio msimamo wangu na sitatoka hapo.
Nako katika eneo bunge la Laikipia, waziri wa ugatuzi na mipango Mwangi Kiunjuri amewataka
Hapo ndio mambo ingine yakafanyika. Warani yetu labda wameamka kwenda kulipisha kisasi.
Mpaka sasa hakuna culprit ameshikwa mwenye amechinja hii mtu na majina yao inajulikana vizuri na serikali wako naye.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.